Tanga, waja leo waondoka leo, ndivyo wanavyojulikana kwa ukarimu wa watu wa Tanga. Ni pwani ya kaskazini mashariki mwa nchi ya Tanzania. Msimu wa ligi ya mwaka 1988 uliuweka mkoa huu kwenye ramani mpya ya soka baada ya kunyakua mataji yote makubwa ya msimu huo. Coastal Union Mangushi walitwaa ubingwa wa soka Tanzania bara na ndugu zao kutoka barabara ya 12 African Sports wana Kimanumanu walinyakua taji la ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu tujikumbushe mambo yalivyokuwa kwa hisani kubwa ya Sauti ya Tanzania Zanzibar iliyotangaza mchezo baina ya African Sports na Small Simba.
Dakika ni ya 11, African Sports kutoka Tanga bila, Small Simba Zanzibar bila. Mpira unarushwa kule na Francis Mandoza kwake Abasi Mchemba, Abasi Mchemba na Ubwa Makame, Abasi na Ubwa, Ubwa na Abasi, Abasi na Ubwa anacheza kule kwake, anatumikiza kule Victor, Victor na goal! Haya wasikilizaji, katika dakika ya 12 Victor Mkanwa anapata pasi maridadi kabisa katika boksi la Small Simba na anaweka ule mpira katika wavu. Goli ni moja kwa African Sports na Small Simba bado hawajapata kitu.
Naam, tunasema African Sports imepata ushindi wa uhakika, ni ushindi wa haja, naye ni Mkanwa huyu sababu yote.
Pigwa mbele kabisa kwa anakwenda kule Ino sasa upande wa mashariki ya kiwanja kule Ino na Mandoza. Ino na Mandoza. Ino na Mandoza ika nyuma kabisa kwake Omar King anakosa ile mpira kutoka pale Abasi Mchemba. Abasi Mchemba weka pembeni kabisa kule kwake, anakwenda sasa kumchunga Bakari, anakosa mpira ule pale. Anazunguka pale Elena ile mweka nyuma kabisa. Haya wasikilizaji, dakika 25 Victor Mkanwa anaipatia African Sports bao la pili.
Saidi Sudi ni mwenyekiti mstaafu wa chama cha soka mkoa wa Tanga TRFA, na kwanza anaanza kwa kutueleza sababu za mafanikio hayo.
Mashamba ya mkonge yalinawiri mkoa wa Tanga kwa maana ya kiuchumi. Kwa hiyo zilikuwa na timu jioni, sehemu ambazo walikuwa wanapumbaza nafsi zao wapenzi na wachezaji wanatokeza. Tunapata chimbuko la wachezaji ambao walikuwa ni matumaini ya vilabu vya Tanga. Kuna mchezaji nitakutajia anaitwa Godfrey Nguruko. Huyu ametokea Amboni katika misingi hiyo hiyo mpaka kufikia kucheza Coastal Union. Na ni wachezaji wengi tu zaidi ya yeye ambao wameweza kuchimbuka kutoka chini kuja juu. Lakini kulikuwa kuna kipindi kile naweza nikasema kilikuwa kuna chimbuko la watoto wadogo. Watu walikuwa hizi timu zina timu zao ndogo na wachezaji wengi tu wametoka kwenye timu ndogo wameingia kwenye timu kubwa, lakini hali ilikuwa inaruhusu kwa maana hakukuwa na gharama za kufanya hivyo. Lakini sasa hivi naweza kusema kuna gharama, ndio maana hatunayo, lakini sasa hivi hatuifuati sera hiyo.
Baada ya kupita miaka mingi, utawala wa soka la Tanga taratibu ulianza kutoweka. Pengine unaweza kujiuliza ama kusema mwaka 2015-16 ndio uliokuwa msimu mbaya zaidi katika historia ya soka mkoani Tanga. Mgambo Shooting iliyokuwa na maskani yake Kabuku wilayani Handeni, African Sports na Coastal Union, isivyo bahati zote tatu zilishuka daraja msimu huo. Huku wengi wakijiuliza maswali yaliyokosa majibu, mwenyekiti huyu mstaafu anaifafanulia Mvula Sports Magazine.
Kweli kwamba uongozi sehemu zote za vilabu vyetu uongozi kumekuwa ni dhaifu. Sehemu za vilabu vyetu vimefika wakati na wanachama hawajui haki zao wala hawajui ya kudai ni nini cha maendeleo. Hata zile katiba tunaziruka, tunakiuka kwenye masuala ya misingi ya kikatiba.
Kwa hiyo tunaongozwa na watu, naweza nikasema sio wote, lakini wengi wao wanaongoza vilabu hawajui. Hawajui kufuata katiba, hawajui uongozi wa timu, wamekwama sana katika swala hili. Japokuwa nao wanakwama katika masuala ya kifedha, kwa sababu uongozaji wa mpira unahitaji fedha, lakini matatizo hilo la fedha ni tatizo mojawapo ndani ya matatizo ya hao waliokuwa nayo. Wao wenyewe wana matatizo ambayo hawawezi, uwezo wa kuongoza niseme ni mdogo, hawawezi kufika mahali ambapo pakaonekana kwamba wana nia thabiti na wana nia ya maendeleo. Labda nikwambie, juzi juzi kuna klabu moja hapa imezungumza juzi juzi, wameweza kutumia pesa nyingi tu katika kuiweka timu kambini, kwa maana kwa gesti na wachezaji kukaa gesti na hawana kambi. Lakini kwa misimu ya nyuma pesa hizo ambao bado hawajamaliza ligi, pesa hizo walizotumia mpaka sasa hivi walikuwa wanaweza kuwa na kambi yao wenyewe wameikodisha kwa msimu mzima. Lakini kwa misimu ya nyuma pesa hizo ambao bado hawajamaliza ligi, pesa hizo walizotumia mpaka sasa hivi walikuwa wanaweza kuwa na kambi yao wenyewe wameikodisha kwa msimu mzima. Sinafikiri ni vitu ambavyo vinahitaji wao waelewe kwamba ni ili swala ni swala la mpira, si masuala ya kulazimishana, ni masuala ya kimapenzi zaidi.